Kiambu Moriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani jameni, watu wa Juja na Kiambu. Basi Waswahili wanasema hayawi hayawi, ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Sikizeni ndugu zangu watu wa Kiambu. Kwanza mimi nasema asante sana, mumetukaribisha hapa Juja, hapa Kiambu, na leo kuja hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Kiambu County. Nyinyi mnanielewa? Mimi nilikubaliana na nyinyi watu wa Kiambu, si ni kweli? Ya kwamba wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, lazima tupange mambo ya maendeleo ya Kiambu. Ni kweli ama si kweli? Hapa leo nimefika Nyashaba, tunaelewana? Na mimi nataka nieleze watu wa Nyashaba hapa. Leo nimefika hapa, tunataka kuwakamilishia hii shule. Niliambiwa ya kwamba hapa hamuna mashule ya kutosha, watoto wenu wanateseka. Ni kweli ama si kweli? Leo hapa tunajenga madarasa 8 ya primary school, 14 ya secondary school, dining hall yenye iko hapa. Hii maneno ya administration block iko hapa. Watu ya Kiambu hoye! Kwa hii shule yenu tumewawekea milioni 120 ya kujenga shule ya watu wa Nyashaba hapa hapa Nyashaba. Vile vile nimekuja kwa sababu tunataka kuwajengea hospitali. Watu wa hapa wanaenda safari ya mbali kutafuta hospitali, ni kweli ama si kweli? Hapa chini tumeanza ujenzi wa hospitali. Ndani ya miezi 4 hospitali yenu itakuwa tayari, mtakuwa mnapata matibabu hapa, hamtakuwa mnasafiri kwenda mbali. Jambo la tatu, nimefika hapa kwa sababu ya mpango ya affordable housing. Hapa tunawajengea nyumba mpya ghorofa 10 hapa Nyashaba. Nyashaba hoye! Hapa tunawawekea milioni 750 kuhakikisha ya kwamba hii kijiji ndogo ya Nyashaba tunaibadilisha kwa kupanga shule yenu, kwa kujenga hospitali, kwa kuweka affordable housing.
Maheni.
Na vile vile mumenieleza, huyu mjumbe wenu Koimburi amenieleza hii barabara yenu,
Hakuna. Hakuna.
Ndio? Hii barabara yenu. Basi hii barabara ya Nyashaba, si ndio? Hii barabara ya Nyashaba nimeambiwa ya kwamba mumesema iwekwe lami. Ama mumesema tufanye namna tuweke lami hii barabara ya Nyashaba. Sasa sikizeni, Jumanne ijayo mimi natangaza kandarasi ya barabara ya Nyashaba, hii barabara yenu. Munipatie WITEITHIE hoye! WITEITHIE hoye! Nyashaba hoye! Munipatie miezi 2, mutaona matingatinga imekuja hapa kutengeneza barabara yenu na kuwawekea lami. Vile vile nimeambiwa barabara pia ile ya kutoka Kimbo kwenda Matangini, hiyo barabara pia imesumbua watu wa Juja kwa miaka karibu 30. Ni kweli ama si kweli? Sikizeni, hiyo barabara vile vile Tuesday next week mimi natangaza, nimetafutia nyinyi pesa, hiyo barabara ndani ya mwaka mmoja tutakuwa tumemaliza hii barabara yenu hapa na kumaliza barabara ile ya Kimbo kwenda Matangini. Neguo vile vile hapa Kiambu, Nataka niwaambie watu wa Kiambu, zile barabara zenu zote zile ambazo zilikuwa zimekwama kwa sababu hatukukuwa na pesa, hiyo barabara ilikwama since 2021. Mimi natangaza nikiwa hapa, hizo barabara zote, barabara ya Mau Mau Roads, barabara zile zingine zote, tumeweka pesa ya kutosha. Ndani ya mwaka mmoja barabara hizo zote za Kiambu kilomita 250 tutakuwa tumekamilisha. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mbali na kujenga hizi manyumba ziko hapa, hii kaunti ya Kiambu tumeweka pesa bilioni 45 ya mambo ya affordable housing. Hapa tunajenga nyumba 18,000. Most of them will be complete before the end of this year. Hapa Kiambu tunajenga soko 32 mpya in this Kiambu County. Most of them will be complete in the next 2 to 3 months. Tumeweka pesa ya serikali 5 billion shillings ya kujenga masoko ya Kiambu County. Hapa hapa Kiambu tunawajengea hostels ya watoto wetu wa hapa Kiambu, watoto wa university, watoto wa KMTC, watoto wa technical training, TVET colleges zetu, watoto 15,000 Kiambu County tunawajengea hostels in this Kiambu County. We are investing 55 billion shillings in Kiambu County kujenga hostel, kujenga markets na kujenga housing. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mimi nawaambia hapa tuko na watoto wetu wa primary school. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba watoto wetu wengi hawana walimu shuleni, na ndio sababu in the last 3 years tumeajiri walimu 100,000 in the last 3 years. Sasa shuleni tuko na walimu, na kabla ya mwisho wa mwaka huu tutaajiri walimu wengine 20,000, kwa sababu tumesema tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma, ndio tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anawachwa nyuma, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Nilisimama hapa Kiambu nikawaambia tutabadilisha mfumo wa afya. Hatutaki mwananchi tena auze shamba yake ama mifugo yake ama afanye harambee. Tunataka mambo ya afya, gharama ya matibabu ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. Ndio mimi nawaambia watu wa Kiambu, kila mmoja wenu ajisajili kwa SHA, ndio tuhakikishe ya kwamba tunapanga mambo yenu ya matibabu, tunawapangia madawa, tunapanga madaktari, tunapanga equipment hospitali, tuhakikishe ya kwamba hakuna mwananchi wa Kenya anateseka kwa mambo ya matibabu. Nyinyi mnanielewa watu wa Kiambu? Mnasema tuendelee na kazi ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize watu wa Nyashaba, si ndio? Mimi nawauliza, kuna serikali ingine imekuja kuwajengea shule kiasi hii hapa hapa Nyashaba? Kuna project ya milioni 700 imetengenezwa hapa Nyashaba. Hii Kiambu County tumeinvest 55 billion. Which other administration has invested 55 billion in Kiambu County? Tunaelewana ama tuelewani bwana? Na mimi nataka niwatangazie nikiwa hapa Kiambu, ile msongamano ya magari inawasumbua kutoka pale Muthaiga kwenda mpaka Ndumberi. Hiyo barabara sasa tuko na pesa ya kufanya dual carriageway, hamutakuwa mnasumbuka tena na jam. Na sikizeni, mwezi wa 10, mwezi gani? Mimi nakuja kuanzisha expressway ya hapa Thika Road. Ile msongamano inapatikana kwa hii Thika Road. Sasa tutajenga barabara ya ghorofa kama ile ya kutoka airport iende mpaka museum.
Kiambu hoye! Kiambu hoye! Munasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina na vitimbi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee? Tuendelee kujenga shule, tujenge masoko, tufanye affordable housing, tusomeshe watoto wetu, tupange mambo ya afya. Wangapi wanasema tuendelee? Jameni, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Na mimi nilisimama hapa Kiambu, mimi nikawaambia nitapanga mambo ya uchumi. Leo uchumi ya Kenya iko imara. Nilisimama hapa Kiambu nikawaambia nitapanga mambo ya kilimo. Leo kilimo Kenya, wakulima wa kahawa wanapata pesa zaidi, wakulima wa chai wanapata pesa zaidi, wakulima wa maziwa.